Na sasa anakuja mshindi wa tatu ambaye ni Abdalla Miraji, naye tunaomba ufike hapo kwa ajili ya kuweza kupata zawadi. Ataweza kufika hapo kwa ajili ya kuweza kupewa zawadi. Atapata pia medali pamoja na kombe, na mgeni rasmi atamvalisha medali, lakini pia atakabidhiwa na kombe. Na sasa ni nafasi ya mshindi wa pili Salim Beano. Miongoni mwa maswali ambayo nilimuuliza hapa ni kwamba simu za kutoa matokeo ya live zilikuwa zimekwama, ndio maana hali ilikuwa hivyo. Tofauti na hapo tungeona nguzo za kutosha. Na atakabidhiwa, atavalishwa medali na Robi One Pharmacy, lakini pia atakabidhiwa medali pamoja na kombe na mgeni rasmi Mr. Maguzu kutoka Baraza la Michezo Taifa. Na nitaomba utapokuwa hapo ugeuke na upande huu kwa ajili ya kuweza kupata picha ya kumbukumbu. Salim Beano anapata pamoja na kombe kwa ajili ya kumbukumbu. Bila shaka Q-Master, uwekezaji ambao timu ameweza kufanya, anaweza kuona ni kwa namna gani wanalipa akiweza kutoa mchezaji ambaye ameweza kushika nafasi ya pili katika shindano hili la Wakali wa Pool. And now it's time for the winner, Royd, all the way from Zambia. Royd anachukua kitita cha shilingi milioni 1. Naam, hayo ndio ambayo yameweza kutokea hapa kutoka katika, do you know a little bit Swahili?
No, it's tough.
Kwa Kiswahili tunasema utaniarifia.
I can't get it.
Naam, huyo ni mshindi wetu akiwa amechukua fedha taslim, you may leave. Akiwa amechukua kitita hicho cha shilingi milioni 1, lakini akiwa pia ameweza kupata kombe.